Yako tuweze kubarikiwa, tuweze kuhuishwa na kubadilishwa na kufanana na wewe Bwana. Tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu. Tunaombea mapastors wetu Bwana, tunaomba ya kwamba utaweza kuwahuisha, you will deliver them from wicked and unreasonable men, that they will be able to serve you in their generation, having fulfilled a hundredfold of their mandate, that they will be found faithful to be in the marriage supper of the Lamb. And so will every one of us, O God. In the mighty name of Jesus Christ do we pray and believe. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Siku ya leo ile kitu nitaongelea ni imani. Praise the name of the living God. Na tutakuwa na Sunday school leo kwa sababu I have simplified the message iweze kuwa rahisi ili kila mtu anaweza ielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tulianzisha hii topic on our kesha. Tulikuwa na kesha ya kufana. Wapendwa, ninaomba tafadhali, ni vizuri tutilie mkazo kuja mikesha, kwa sababu ili tuweze kupata mazao ya Mungu lazima tulipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafungua Hebrews chapter 11 ili iweze kutueleza imani ni nini, kwa sababu imani ni jambo la maana sana. Kwa sababu kitu ya kwanza, Bwana Yesu alisema kwa kitabu chake kupitia Mtume Paulo ya kwamba the just shall live by faith. Ambia jirani yako, the just shall live by faith. So inamaanisha sisi ambao tunaamini Mungu tutaishi kwa imani. Na kama tutaishi kwa imani, ni vizuri tuweze kuelewa imani ni nini. Number 2, Bwana Yesu alisema ya kwamba bila imani it is impossible to please God. Praise the name of the living God. Ambia jirani yako tena, bila imani huwezi mfurahisha Mungu. So kama huelewi imani ni nini, inawezekana umekuwa Mkristo ama inawezekana mtu amekuwa Mkristo miaka mingi na hajawahi mfurahisha Mungu. Kwa sababu Mungu hafurahishwi na yale matendo wewe unataka kumtendea, anafurahishwa na matendo ambayo yamezaliwa na imani. Praise the name of the living God. Now, maandiko imekuja inatuambia katika kitabu cha Hibrania ya kwamba na sasa imani, now faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Inaendelea inasema, for by it the elders obtained a good report. Through faith we understand that the world was framed by the word of God, so that the things which are not seen were made of things which do not appear. Sasa Mungu anaanza kutupatia ushuhuda. Anatuambia kupitia imani Abeli aliweza kutoa dhabihu inayokubalika kuliko ndugu yake Kaini. So on this Thanksgiving, the Thanksgiving sacrifice that is going to be accepted, nataka tuelewe hivyo, ni ile imetolewa kupitia imani. Ambia ndugu yako, hii 9th of August, kulingana na neno la Mungu, dhabihu ambayo itakubalika ni ile imetolewa kupitia imani. So mimi sitaki tu 9th of August ukuje tu utoe sadaka, useme umetoa shukurani na hujui kama imemfurahisha Mungu ama haijamfurahisha Mungu. Na ndio maana nikaona leo kabla tufike hiyo 9th of August ni vizuri nifafanue imani ni nini, ili unapokuja on Sunday, praise the name of the living God, utakuwa unaleta ibada ambayo imefanya nini? Now, what is faith? Romans. Mnajua ya kwamba now faith comes by hearing and hearing the word of. So, kitu ya kwanza tunaambiwa vile imani inavyokuja. Inakuanga Romans ngapi? Faith comes by hearing. Nataka kuwekea hapa kwa screen. Ni Romans chapter 10 verse 17. Bwana atusaidie ili tuweze kuona. I hope mnaona hapo nyuma, bado tunaendelea kuinini. Romans chapter 10 Verse 17. Angalia. Acha nianze hapo juu. Inasema ya kwamba, nitaanza verse 16. Inasema, but they have not all obeyed the gospel, for Isaiah says, Lord, who has believed our report? So faith cometh by hearing, praise the name of the living God, and hearing by the word of. But 18 inasema, but I say, have they not heard? Yes, verily, their sound went into all the earth, and their words unto the end of the world. Kitu moja tunaona inaandamana na imani ni maneno. And I want to demystify what people think faith is. Kwa sababu watu wanafikirianga imani ni matamanio yako ya roho, kama unavyoweza kusema hii mwaka nitajenga nyumba na niko na imani. They misuse the word faith. That is not faith. Because tumeambiwa how faith comes. Number one, you cannot have faith if you have not heard. So kama hujasikia, you cannot have faith. Na tunaambiwa not only hearing, but hearing the word of. So if you did not hear, and you did not hear the word of God, then you do not have faith. Na ndio maana Wakristo wengi wamevunjika moyo. Anasema ninaenda hiyo interview by faith. Sikia, hivi ndio wanasemanga, Brother Ian, kuja tu unisaidie tuhubiri na wewe leo. Mtu ana apply kazi na anapigiwa simu na anaambiwa tunataka tukuje interview. Calvin, kuja tu nikutumie juu Calvin. Una apply kazi na unasema I am applying this job by faith. Calvin ndio mwajiri wetu. Na yeye anachukua CV zake na aende kwa ama wewe ndio unafaa uende kwa Ian. Wewe ndio uko. Calvin aende kwa Ian ati anaenda na ima. Hivyo ndio Wakristo wengi wanafikirianga hiyo ndio imani. Alafu anakataliwa. Anaambiwa you do not qualify. Alafu anakuja kanisani amenugunika. Anakuja kuniambia, pastor, nilikuwa na imani. Nilikuwa na imani hiyo kazi ni yangu. Kulingana na definition yenye tumepata kwa Bible, huyo mtu alikuwa na imani. Watu wengi watasema ni kweli. Wanadhani kujiamini ndiyo imani. Lakini kukuwe na mtu mwingine. My brother, kuja. Sasa tuseme wewe ni Mungu. Wewe ni nani? Huyu ni Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tu assume, acha nichukue mtu mwingine. My brother Wanjala, Wafula, kuja. Ni Wanjala ama ni Wafula? Wanjala. Anza kuomba Mungu, nataka kazi. Omba, si uombe vile mtu anaombanga. Hivyo ndio unaombanga hivi. Haya. Sasa si anaomba Mungu. Sasa hawa ni watu wawili tofauti. Wote wameapply kazi moja. Huyu ni Mkristo, huyu ni Mkristo. Huyu ameamua ninaenda kuitisha hiyo kazi na ima. Huyu naye anaomba. Na yeye Mungu anamwambia enda kwa Ian na atakupatia hiyo kazi. Sasa na yeye anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kati ya huyu na huyu ni nani ako na imani? Hello? Ni Wanjala. Kwa sababu kitu ya kwanza ametimiza kanuni ya imani. Kwa sababu kanuni ya imani ni ya kwamba unapata imani kwa kusikia na kwa kusikia Mungu. Sasa huyu anaanza kulia, Mungu na vile nilikuamini, Mungu na uliniambia wewe ni mwaminifu, kwa nini Wanjala alipata kazi na mimi hukunipea kazi? Mungu anakujia huyu kijana anamuuliza, ni nani alikutuma? Ulitoa hiyo imani wapi? Kwa sababu bila kusikia huwezi pata nini? Now, turudie sasa.
Huyu ni Mungu. Huyu ni Kaini. Sasa tubadilishe, huyu ni Abeli. Wote Mungu amewaambia niletee sadaka. Praise the name of the living God. Tuseme huyu ni Roho Mtakatifu, iye sasa akuwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote huyu anaomba, Mungu nataka nikutolee nini? Huyu si ni Abeli? Tunasema tunaambiwa ya kwamba kupitia imani dhabihu ya Abeli ilifanya nini? Mwambie unataka atoe nini?
Nataka kutoa nini?
Ati si ati unamuuliza nataka kutoa nini, wewe ndio unamwambia. Si wewe ni Mungu. So unamwambia ninataka hii. Ehe.
Mi nataka ku.
Si umwambie ng'ombe, mwambie tu ng'ombe. So Mungu ameambia Abeli anataka nini? Ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye Kaini anakaa anafikiria ile kitu Mungu anaweza taka. Hivyo ndio watu wengi wanafikirianga, nitampelekea nini? Gari. Kulingana na watu wawili, ni nani unaona ni kama ametoa dhabihu kubwa? Ni wa gari. Lakini ni ya nani itakubalika? Ni ya Abeli. Kwa sababu bila imani huwezi mfurahisha nani? Si kulingana na ile dhabihu utatoa, ni kulingana na ile dhabihu Mungu anataka utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu atakuja atoe gari, huyu atakuja atoe ng'ombe, huyu atapata mazao, huyu hatapata, kwa sababu hakutoa ibada ya imani, na kwa hivyo haikukubali. Na kama haikukubalika itakuwa na mazao. Praise the name of the living God. So hupatii Mungu ile kitu unataka, unapatia Mungu ile kitu anataka, kwa sababu ukimpatia ile anataka itafanya nini? Itakubali. Kwa sababu bila kusikia huwezi pata imani, na bila imani huwezi mfurahisha Mungu. Tuwapigie makofi. So unasikianga mtu anasema ati nitaenda hiyo kazi by faith, alafu unasikia huyo mtu ameacha kuja kanisa kwa sababu anasema neno la Mungu si la kweli. Neno la Mungu ni la kweli. Wewe ndio hukujua imani ni nini. Na kwa sababu tumepatiwa mafunzo potovu ya kwamba imani ni kujiamini, ati hii mwaka lazima nijenge, I have faith, I will build. My friend, utajivunja mgongo bure. Utajivunja mgongo bure. Imani ni rahisi. Enda kwa Mungu, sikia. Na ndio maana Isaya anauliza, ni nani ataamini ujumbe wetu? Kwa sababu bila maneno hakuna imani. Now, si tumeelewa hadi hapo? Let us go back to Hebrews 1. Tumejua vile tutakavyoweza kutoa ibada ambazo zimefanya nini? Zimekubalika. Lazima usikie neno la Mungu na usikie Mungu. Praise the name of the living God. Now, tulikuwa Hebrews. Where is the book of Hebrews? Hebrews chapter 11. Cha turudie sasa na mmeelewa. Sasa ninataka kuuliza swali. Now tunaambiwa now faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. I want to give another illustration. Leo ukitoka hapa, sitaki ulalamike ujui imani ni nini. Masi kuja na Rita kuja. Tutafanya tu ile illustration tulifanya mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie na microphone nyingine. I'm explaining faith. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu tunasema ni mama ya Rita. Bwana Yesu asifiwe. Mama Rita na Rita. Ndio muelewe imani zaidi, alafu tumalize tushukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumesema faith comes by and hearing the word of. Now Rita hana pesa ya kukula lunch. Si ni mwanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. Na anataka kukula lunch.
Rita, si uko na mama yako na unajua akimpigia simu atakupea pesa. Lakini ukisema utaenda ukule kwa mkahawa na ujongea na mama yako, ako na jukumu la kukupatia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ujongea na mamako na huna pesa, uko na ujasiri wa kwenda kwa hoteli na ukule? Huna pesa
Na sijaongea na
na ujongea na mama yako, uko na ujasiri wa kwenda kwa hoteli na ukule? Haya, lakini ukipigia mamako simu, pigia mamako simu, tiriri tiriri tiriri, mwire mwambie na Kimeru natokuga, eh? Ntakwira atiri, eh?
Yeah, hata sikia hiyo.
Hata sikia Kimeru, sawa. Unaongezanga mamako Kiswahili, lakini sawa, it's on a light note. Haya, mwambie unataka pesa.
Hello mama. Hello. Nataka pesa ya lunch. Nitakutumia. Sasa thank you.
Sasa uko na pesa?
Saa hiyo hapana.
Hauna. Lakini ni nini umepata kupitia yale maneno?
Ya huko.
Umepata imani. Now faith is the substance of things not. Ameona ile pesa, lakini ile kitu mama yake, kwa sababu anaamini mamake, ile kitu ako nayo sasa ni nini? Na sasa kupitia hii imani, na anajua mama yake hawezi mudanganya, si unaweza enda sasa hoteli na ukule, useme niletee chakula, nitakuwa nimetumiwa pe. So what is faith? So could she have gotten faith without talking to the mother? Hello, situelewane. Angepata imani bila kuongesha mzazi? Ametoa imani kupitia kuongelesha mzazi na akapewa jibu. Na sasa ako na ushuhuda, ni kama ako na hiyo pesa. She has the substance of things she hoped for and the evidence of things she has not seen. Ako na nguvu, ako na ujasiri sasa. Sasa naweza enda hoteli na nikule kwa sababu mama yangu ameniambia, na akiniambia haezi nifanyia nini? So Rita anaweza sasa enda kwa hoteli na akule na aitishe nyama na aitishe chapati kulingana na uwezo wa ile pesa anajua mama yake atamtumia. Na hata kuwa na wagagu, hata kuwa na uoga, kwa sababu anajua mama yangu ameniambia atanitumia pesa, na akiniambia atanitumia pesa lazima afanye nini? Hapo ndio ametoa imani yake. Now tunaambiwa tukiendelea na hiyo Hebrews verse 2, ndio nimalizie hii, inasema hivi. Where is the, inaleta nini kidogo? I want you to see, ndio mkienda nyumbani you meditate on it and understand what faith is. Now inasema through faith we understand. Now inasema hivi, for by it the elders obtain a good report. So through faith we understand that the world was framed. Sasa tunaambiwa, tunajua kupitia imani dunia iliumbwa na maneno ya Mungu, so that the things which are seen were not made of things which do appear. Hello? So, question. Yale maneno ambayo tunaona kama yalitengenezwa na mambo ambayo hatuoni, what are these things which do not appear? They are words. So in short tunaweza sema that we understand that the world was made by words, because words are things which are not seen. Now this is how God created the world. Sasa wacha niwaeleze. Jesus is his son. God is the Father. Jesus would go to the Father and God would say, let there be light. Then Jesus uses the word that has been spoken by the Father to create light. Na ndio maana maandiko inatuambia that Jesus created, or it is actually Jesus who created all things, but he used the word of God. Mungu anakuanga tu mbinguni ananena. Na ndio maana alikuja duniani kutufunza jinsi alivyoumba mambo. Tunaona mtu ambaye hakuwa na macho, lakini Mungu akamwambia enda umpatie macho. Vile tu aliumba mwanzo, akachukua udongo, akapaka mate na akapatia huyo mtu macho. Yesu alikuwa anatembea kwa imani kwa sababu alikuwa anasikia Baba. Na akasema hakuna kitu ninachofanya kama Baba hajaniele. I do what I see my Father do. Now from today, You know that every other religion in the world, despite that they say they have faith, do they have faith? No. Because faith only comes from God. They may have the other faith, kusikiza mapepo na vitu zingine, but Christianity is the only religion that has faith from God. Because Jesus is the way, the truth, and no one can get to the Father except through who? Through Jesus. So sisi tukisikia Mungu Baba, tunafanya mambo na imani na unamfurahisha Mungu. So ili uweze kutoa dhabihu imekubalika Sunday, unafaa uende nyumbani uulize Mungu, ni nini unataka nifanye? Na wacha niwapatie siri. Mungu akikuongelesha mara mingi huwa tunafunga mioyo. Kwa sababu hata kuitisha kenye wewe unataka kutoa, anaitisha kenye yeye anataka. Praise the name of the living God. Now, let us go on to Hebrews. Tupigie hawa wapendwa makofi. So that we can see these elders who obtained a good report. So, sasa this is what I want to say. For you to please God, you must hear God. Praise the name of the living God. For you to please God, you must hear God. Ili uweze kumfurahisha Mungu, lazima umsikie Mungu. Now, this is my scripture. Kaino yahora. 1 minute. Nataka tuende tu pamoja. Next hiyo. Yes. Now let us go on. Tunaambiwa by faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, which he obtained witness that he was righteous. God testifying of his gifts, and by it being dead yet speaketh. Hivi ndio niliwaambia. Ile dhabihu Abeli alitoa, tunaambiwa hata kama amekufa bado inaongea. Ile dhabihu utaletea Mungu ambayo itakubalika. Ndio maana niliwaambia your altar will outlive you. Tunaambiwa even today, 6,000 years ago, the sacrifice that Abel gave, hata akiwa amekufa bado inaongea.
Inaongea
Wewe utaachia watoto wako nini?
madhabahu mazuri yenye itakuwa iki
Na tunaambiwa inaongea kwa sababu gani? Alitoa dhabihu ambayo imefanya nini? Wengine wenyu hata zile opportunities mnapata si kwa sababu nyinyi waombezi sana. Because there are people who labored, there are people who prayed, there are people who sacrificed. Vile Teddy anatueleza. Now look, tunaambiwa by faith Enoch was translated and that he should not see death, and was not found because God translated him. For before his translation, he had obtained this testimony that he pleased because he walked by faith. But without faith, it is impossible to please him. Look, for he that cometh to God must first believe that he is. Ndio wanawaambia every other religion does not have faith of God because they do not believe in Jesus. We are the only ones who believe in Jesus. And that he is a rewarder of those who diligently Skiza, by faith, Noah being warned of God, of the things not yet seen, moved with fear, prepared the ark to the saving of his house, by which he condemned the world and became the heir of righteousness, which is by faith Abraham, when he was called to go into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed. So for faith to be effectual, there must be obedience. And there cannot be obedience if there is no word of God. Bwana Yesu asifiwe. Hii shamba ambayo unasikia my mom Mungu amembariki nayo Sagana, my dad aliongeleshwa na Mungu kitambo sana, na my mom is here to bear testimony that atajenga Sagana. Ni ukweli mama ama ni si ni kweli? Ama hajai kupatia hiyo ushuhuda? Alinieleza. Na mimi pia Mungu akaniongelesha bila kujua amemuongelesha. Na wapendwa, acha niwaambie, they moved there by faith bila kujua kama watapata shamba ama hawatapata. Na wacha niwaeleze, hata ule mtu ambaye aliwasaidia wapate shamba hakuwa anataka wapate.
Na mimi Mungu akaninenea akaniambia tutaipata
Lakini Mungu akanenea mamangu akamwambia ataipata instantly. Lakini ndio maana nawaambia, the just shall live by faith. One, you hear God, you respond to God, hata kama mambo ni mazito na ni magumu na haionekani kama inaweza tendeka, ile kitu muhimu ili uweze kupata ushuhuda, a good report, you move by faith. Don't expect when God speaks to you akuongeleshe vitu unaweza. Na hii ndio mahali there are two reports you can get, a good report or an evil report. Watoto wa Israeli, Mungu alipowaambia waende wachukue Kanani, waliingia hiyo shamba wakaona ati wanatoshana na grasshoppers. Mungu anasema they gave an evil report. What is an evil report? A report that is not consistent with what God says.
No go.
Sisi hatusemi tuta raise 2 million kwa sababu physically speaking it is impossible. But with God all things are what?
Possible.
We move by faith. Do you think Abraham was assured ati aache ile shamba aliachiwa na babake, aache ile gari aliachiwa na babake, atoke na aende mahali kwingine? Do you think it was easy? But why is he called the father of faith? Because he heard God and obeyed and left. Kama watu watatoa mashamba kwa hii kanisa, kama watu watatoa magari kwa hii kanisa, kama watu watatoa pesa yao yote kwa benki walete kwa sababu ya kazi ya Mungu, it can only be done by faith. Kuna vitu zingine tu unaweza fanya kwa kusikia Mungu. Otherwise, hatutaitolea Mungu sadaka zinakubalika. Tondu ona ni gũtirĩ mũndũ angĩnjiguithia atĩ ndute ngari mũhothi. Nobody. No Ngai angĩnjĩra. So we know how the early church were able to give their belongings because they heard from God. Lakini tunaambiwa hizo dhabihu hata kama wamekufa hadi leo zinafanya nini? Ndio maana niliwaambia you have to leave a lasting inheritance for your children. Hata nyinyi mmetoka Burundi. It is not a matter ati huku ndio you can be the richest people in Kenya. Hao watu wa Kenya wakiregea regea. Eh? Wewe fanya neno la Mungu na uone kama hutawaajiri, kwa sababu ni madhabahu. Na msinione kama ninakosa kuwa ati ninakuwa tribal ama national angandoi. No. Tunaambiwa that those who do what God wants are accepted of him. We tafuta mali, tafuta mashamba, tafuta magari na usiinue madhabahu. Utashangaa. Ile siku utaondoka zinaenda. Tunaambiwa mali inakuanga na mabawa. Kama watu wakubwa wanasiasa tunaona mali yao inaenda. What sustains what you have is the altar that is speaking to you when you are still dead. Your first investment should be your altar before anything else. Ndio maana hamfai kuwa mnachezea fungu la 10 na hizi vitu kama hizi Thanksgiving. Yesu alisema ule ambaye hajui ile kidogo ako nayo hata hiyo ananyang'anyangwa. This world is ruled by people with altars. Ndio uangalie Wahindi, they are very serious. Unadhani wanachukua mashamba na wanachukua mabiashara kwa nini? They know how to sustain their altars. And it is the man with the strongest altar that rules the city. It is the man with the strongest altar that rules the family. It is the man with the strongest altar that rules the nation. So ndio maana unaonanga tunaekeza maombi kila asubuhi, kutoa dhabihu, kufunga na kuomba, kwa sababu tunajua tukiekeza hii madhabahu, praise the name of the living God, tunaachia urithi watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Hii mawe ambayo iko hapa, maandiko inasema kwa sababu dhabihu imekubalika, Baba Nyaga, hata ukienda wajukuu wako, vitukuu vyako, Mungu atakuwa anasikia ikilia na anasema wacha nikumbuke Bwana Kimeu kwa sababu dhabihu yake ingawaje tutakufa sisi wote, wacha tusidanganyane. Unajua kanisa za Wakristo tunalia, tunaimbanga oh agake no tugathie. Ndathire mathiko ma Akatholeki makiuga guthie gukua no muhaka tugakua na noguo, na ndutige gwitua thingu ati nito. But the wise people ni wale ambao wanapangia vifo vyao kama Bwana Yesu. Alijua atakufa na akaongelesha wanafunzi wake, akawaambia ninajua nitaondoka, na nikiondoka mtakuwa na dhiki kubwa, lakini muwe na ucheshi, muwe na furaha, kwa sababu nimepigana na nimefanya nini? Nimeshinda kifo na mauti. Wewe umepigania familia yako? Praise the name of the living God. Even when pastors neglect this truth and they don't raise altars, kazi ni kuchukua sadaka. My friend, utaona kile giri tawalamba hawataamini. Nilikuwa nasikiza Bishop Lai alikuwa anasema he gives sacrifice For his children. Kwa sababu alikuja kurealize, we ukikosa kuna wengine wanawatolea. Unashindwa mtoto ameharibika, humuelewi, unashindwa kama huyu ni wangu, na ukicheza watakuja hata wainue madhabahu ya kishetani kwako nyumbani. Wa kunyoba. Because of neglecting. Kuna pastor mwingine mtoto wake amemsumbua. Eh? Nilimwambia ati aanze kunena na ndimi. Kaniambia, oh, it is not a must. Kamwambia, okay, it is not a must. Ni wega. Good. Najua ni mzee kuniliko. Sasa mimi siwezi bishana. Eh? Tunaambiwa soft answer pacifies anger. Mimi nikiona ile kitu ninakwambia ukubali, wewe ile yenye unaona iko na mazao, wewe fanya. Lakini ndugoke kundirira ringi, tondu ndirageria guguteithia ureka atia? Urarega. No riu inyuĩ tondu Ngai nĩ ahete wĩra nĩ ũndũ wanyu, no nginya ndĩmũkundie ndawa ĩno onere ndũrũ kĩa hinya. Bwana Kimeu, na utanishukuru siku moja. Praise the name of. Kuna haja ni wadanganye? Inua madhabahu na ufunze watoto wako, because those sacrifices, even when you are dead, mama, ikuosha kanisa si bure, mama Israel. Is an altar you are raising through sacrifice. Ninajua umekataa kufanya kazi, umeitiwa kazi ndio ukuje uoshe kanisa. Time will tell. You will see. Bwana Yesu asifiwe. So this lackadaisical Christianity, utakai kukuja maombi, ukipata shida, na sisemi usinipigie, please nipigie, unanipigia pastor, oh, nisaidie ni kubaya. Wewe hutaki kujifanyia kazi yako. Eh? Nitakuombea na utasaidika. Lakini mimi sitakuwa huku milele. Hello? Praise the name of the living God. By faith, hear God. Obey God. Trust God. Tunaambiwa by faith Abraham offered Isaac. Sikia, Abraham, Mungu ni mwerevu. Mungu alikuwa anajua ya kwamba Abraham ako na mtoto mwingine anaitwa Ishmael. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anajua nikiitisha Isaac, nikisema your son, anaweza hepa hepa hivi anipee Ishmael, akasema give me your son, your only. God was very specific. I want Isaac. Juu ninajua unaweza nitafutia Ishmael unipatie. Na tunaambiwa by faith Abraham offered Isaac as a sacrifice. Did he offer Isaac because he wanted or because he heard God? What have you heard from God? What have you heard from God? Bwana Yesu asifiwe. Walking by faith is a risky, but we will have eternal rewards. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kusimama tumshukuru Bwana, tumuombe atusaidie, atunenee, atunenee na ayeyushe mioyo yetu